Mheshimiwa, mimi na mambo machache. La kwanza la SUKUMA GENG. Hili jambo nadhani leo lifikie mwisho. Wakati wa sakata la SUKUMA GENG, wewe mwenyewe unafahamu mitandaoni mimi ndo nilikuwa natajwa kuwa mwenyekiti. Lakini tulisema hili nalo litapita. Na ndugu zangu watu wa kanda ya Ziwa, hatuna namna ya kulikwepa kwa sababu kiukweli kwenye nchi hii sisi kanda ya Ziwa kwenye majority tuko wengi. Na si dhambi kwa sababu sisi tunatimiza ile ahadi ya Mungu kuzaa. Kwa hiyo sisi ni wengi, kila mtu ana hofu na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya lile tukio kutokea, wale watu wasaka vyeo Samia kwamba pengine aone hatumpendi, atutelekezee miradi, asitupe viongozi kutoka kanda yetu. Lakini tulimwambia mama, ziba masikio, baada ya muda mchache utawajua SUKUMA GENG ni kina nani. Na nadhani nchi nzima inafahamu SUKUMA GENG iko kanda gani. Kwa hiyo sisi huku tuko safi, na hili swala kwa heshima kubwa leo mwenyekiti wa mkoa wa Geita, nilikuwa mtu wa karibu sana na marehemu Magufuli. Hata wakati tukiwa mle ukumbini, wakati marehemu Magufuli ametajwa, mimi nilikuwa nimekaa naye pembeni kama bosi wake, mwenyekiti wa mkoa. Aliniuliza nikachague kanani, nataka kwenda na mwanamke. Walikuwa wanawake watatu pale. Akasema acha niende na huyu Mzanzibari, naona rangi yake inafaa Usukumani, tutashirikiana vizuri. Sasa kwa mimi ninayefahamu haya yote yamefanyika, hawa watu walikuwa pamoja, sisi hatuna ugomvi na serikali. Hii swala la SUKUMA GENG kutoka kanda ya Ziwa lijifute kuanzia leo. Sasa na machache,
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, angalau kwa dakika moja kwa sababu ya ratiba Mheshimiwa Waziri.
ninashukuru dakika moja. Nasema sisi kanda ya Ziwa tunapata miradi, na mimi basi kwa sababu amenipa dakika moja, kwa heshima yangu ya udaktari nilitaka ni wa challenge wachumi, lakini kwa sababu ya heshima ni challenge moja tu. Miradi mingi ya serikali, serikali inatuletea pesa kutokana na hawa wataalamu wamefanya upembuzi, tunapata miradi, lakini miradi haiendelei. Nitatoa mfano. Stendi ya Igoma ukienda leo ni kama haijazinduliwa. Stendi ya Nyegezi ukienda leo ni bado gofu, tunasubiri na soko. Lakini ukija Vizimba juzi tulivyokabidhi, sisi huwa tunafanya research mara kwa mara ya uhalisia, sio ya kukaa kwenye kompyuta, tunaona yanayofanyika. Kwa nini? Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajenga miradi mikubwa ya mabilioni tukitegemea kwamba research zimefanyika kwamba ni kuboresha pengine wale wafanyabiashara walioko huku tuwaweke mle ili maisha yao yabadilike. Lakini miradi ikikamilika, nyinyi wasomi ndio mnakimbia kwenda kushika nafasi mle na biashara hamjui. Leo kila mahala hii miradi mikubwa iliyoko. Mimi bahati moja niongeze dakika moja na waziri mkuu amekubali.
Asante sana Mheshimiwa.
Nyegezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu fanya ile timu yako ije ichunguze ni kina nani halisi tuliowapa vyumba au nafasi kwenye hii miradi mikubwa tuliyoitengeneza. Yaani walengwa halisi ambao mlifanya research, wafanyabiashara hawajapewa, wamepewa viongozi ambao uwezo wa biashara hawana, wana uwezo wa kuiba. Sasa tumebakiza magofu, yeye anachukua kwa 100,000 anapangisha kwa milioni.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma. Nakushukuru sana.
Nashukuru, ningetamani huu mdahalo uendelee, lakini nakushukuru sana kutoka kanda ya Ziwa na mkoa wa Geita nimeuwakilisha hapa.
Asante. Nakushukuru sana.
Sisi tuko vizuri na serikali na miradi yetu yote ambayo iliachwa imetekelezwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Juzi
Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa, mimi na mambo machache. La kwanza la SUKUMA GENG. Hili jambo nadhani leo lifikie mwisho. Wakati wa sakata la SUKUMA GENG, wewe mwenyewe unafahamu mitandaoni mimi ndo nilikuwa natajwa kuwa mwenyekiti. Lakini tulisema hili nalo litapita. Na ndugu zangu watu wa kanda ya Ziwa, hatuna namna ya kulikwepa kwa sababu kiukweli kwenye nchi hii sisi kanda ya Ziwa kwenye majority Tuko wengi na si dhambi, kwa sababu sisi tunatimiza ile ahadi ya Mungu kuzaa. Kwa hiyo sisi ni wengi, kila mtu ana hofu na kanda ya Ziwa. Kwa hiyo baada ya lile tukio kutokea, wale watu wasaka vyeo Samia kwamba pengine aone hatumpendi, atutelekezee miradi, asitupe viongozi kutoka kanda yetu. Lakini tulimwambia mama, ziba masikio, baada ya muda mchache utawajua Sukuma Geng ni kina nani. Na nadhani nchi nzima inafahamu Sukuma Geng iko kanda gani. Kwa hiyo sisi huku tuko safi, na hili swala kwa heshima kubwa leo mwenyekiti wa mkoa wa Geita, nilikuwa mtu wa karibu sana na marehemu Magufuli. Hata wakati tukiwa mle ukumbini, wakati marehemu Magufuli ametajwa, mimi nilikuwa nimekaa naye pembeni kama bosi wake, mwenyekiti wa mkoa. Aliniuliza nikachague Kanani, nataka kwenda na mwanamke. Walikuwa wanawake watatu pale. Akasema acha niende na huyu Mzanzibari, naona rangi yake inafaa Usukumani, tutashirikiana vizuri. Sasa kwa mimi ninayefahamu haya yote yamefanyika, hawa watu walikuwa pamoja, sisi hatuna ugomvi na serikali. Hii swala la Sukuma Geng kutoka kanda ya Ziwa lijifute kuanzia leo. Sasa na machache,
Asante sana Mheshimiwa Msukuma, angalau kwa dakika moja kwa sababu ya ratiba Mheshimiwa Waziri.
ninashukuru dakika moja. Nasema sisi kanda ya Ziwa tunapata miradi, na mimi basi kwa sababu amenipa dakika moja, kwa heshima yangu ya udaktari nilitaka ni wa challenge wachumi, lakini kwa sababu ya heshima ni challenge moja tu. Miradi mingi ya serikali, serikali inatuletea pesa kutokana na hawa wataalamu wamefanya upembuzi, tunapata miradi, lakini miradi haiendelei. Nitatoa mfano. Stendi ya Igoma ukienda leo ni kama haijazinduliwa. Stendi ya Nyegezi ukienda leo ni bado gofu, tunasubiri na soko. Lakini ukija Vizimba juzi tulivyokabidhi, sisi huwa tunafanya research mara kwa mara ya uhalisia, sio ya kukaa kwenye kompyuta, tunaona yanayofanyika. Kwa nini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunajenga miradi mikubwa ya mabilioni tukitegemea kwamba research zimefanyika kwamba ni kuboresha pengine wale wafanyabiashara walioko huku tuwaweke mle ili maisha yao yabadilike. Lakini miradi ikikamilika, nyinyi wasomi ndio mnakimbia kwenda kushika nafasi mle na biashara hamjui. Leo kila mahala hii miradi mikubwa iliyoko. Mimi bahati moja niongeze dakika moja na waziri mkuu amekubali.
Asante sana Mheshimiwa.
Nyegezi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu fanya ile timu yako ije ichunguze ni kina nani halisi tuliowapa vyumba au nafasi kwenye hii miradi mikubwa tuliyoitengeneza. Yaani walengwa halisi ambao mlifanya research, wafanyabiashara hawajapewa, wamepewa viongozi ambao uwezo wa biashara hawana, wana uwezo wa kuiba. Sasa tumebakiza magofu, yeye anachukua kwa 100,000, anapangisha kwa milioni.
Asante sana Mheshimiwa Msukuma. Nakushukuru sana.
Nashukuru, Asante. Ningetamani huu mdahalo uendelee, lakini nakushukuru sana kutoka kanda ya Ziwa na mkoa wa Geita nimeuwakilisha hapa.
Nakushukuru sana.
Sisi tuko vizuri na serikali na miradi yetu yote ambayo iliachwa imetekelezwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana. Juzi.